Shtakiwa sisi namtaja Nyerere. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallam akasema, ibadallah, waja wa Mwenyezi Mungu nyinyi, inna Allaha wadaa alharaja illa min almuqtaridhi ya'ridhu bi'irdhi akhihi. Maana imekwenda sivyo. Haya, ibadallah, inna Allaha wadaa alharaja illa min almuqtaridhi, ndio imeandikwa kwenu muqtaridhi eh? Ndio nasema kwangu, hebu mmoja aisome kwake imeandikwa vipi hadithi. Nimeitilia wasiwasi hapa ilipoandikwa. Almuqtaridhi au yaktaridhu illa man iqtaradha. Haya, kwangu mimi illa min almuqtaridhi. Na wenye vitabu kama hivi sio wameona kuna alifu na lamu kwenye mina, alafu mbele kuna alifu na lamu kwenye kitabu changu mimi, waliokuwa na kitabu kama hichi au hakuna hata mmoja iko alifu na lamu. Kwa hivyo wanaturekebisha hao wenye kitabu kingine, illa man iqtaradha, si ndio? Hebu lete penseli. Kwanza hii alifu na lamu haipo. Nyie mnasema fe, sio kafu, sio maniqtaradha. Hapa hakuna mantiki ya ftaradha, kuna mantiki ya q, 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 kwa kafu. Kwa hivyo kama mtu nukta yake ni moja, ongeze ya pili isomeke kafu, illa maniqa, isomeke hivyo. Vitabu vina iftaradha, ndio inawezekana kitabu kimeandika hivyo. Sisi tunajadili vitabu vilivyoandika, au sio? Ongeza nukta iwe illa maniqa, illa maniqtaradha. Hadithi hii itakuwa na kazi gani? Ibadallah, inna Allaha wadaa alharaja, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ndio ibadallah. Dali tunaitia fata kwa takdiri ya ibadallah, kwa sababu munada siku zote anakuwa akiwa mudhafu atakuwa mansubu. Tutakuja kukumbushana haya kwenye mulhat al-i'rab insha Allah taala. Kwa hivyo ibadallah, waja wa Mwenyezi Mungu, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, inna Allaha wadaa alharaja, Mwenyezi Mungu kaweka kikwazo, kaweka kikwazo au pia kaiweka haya, ndio haraji, junaha. Iwe lazima tuwe na haya kidogo, tuwe na vikwazo kidogo, hujisemei lolote tukumwambia mtu. Illa man iqtaradha, isipokuwa aliyekopa, biirdhi akhihi, kwa heshima ya ndugu yake, fadhalika alladhi hurrija au halaka, kati ya shaka, huyo ndo aliyekwazwa au ameangamia. Manake kakopa kwa heshima mwenzake, manake nini? Kaivunja heshima mwenzake, na lazima yake ivunjwe. Maana kwa mfano kamwaibisha mwenzake kwa jambo ambalo hana, yule atakubali wapi? Sina lazima aje arudishe, na atamvunjia heshima. Ya tutasema isipokuwa aliyevunja heshima mwenzake, na heshima yake itavunjwa. Hakuna kikwazo kuvunja heshima kwa mtu ambaye tayari kishavunja heshima ya mwenziwe. Ndio hadithi hii maana yake. Lakini maneno jinsi yalivyokaa yamekaa katika ugumu, tutaihakiki katika kuzitafuta hizi hadithi, lakini imekaa vibaya. Maana yake mtu asivunjiwe heshima yake, isipokuwa kama yeye kavunja heshima ya watu na yake itavunjwa. Kwa mfano amezini na mke wa mtu, sasa atapigwa mawe mpaka kufa hadharani, sikavunja heshima za watu, na yeye atafanyaje? Atavunjiwa. Kazini mwari kwa mwari watapigwa bakora 100 hadharani, sio kavunja heshima, na yeye atavunjiwa heshima. Mwenyezi Mungu kaweka kikwazo tusivunje heshima za watu, lakini wakizivunja na sisi tuzivunje, kwa sababu ndio kuwatia adabu. Sasa anayevunja heshima wewe unamuonea haya mpaka lini? Ndio yale tunayosema kwamba kuna baadhi ya watu wanachukua dhamana za kidini halafu na wana hulka zinazopingana na mambo ya dini, halafu sisi tunawaonea haya. Mpaka lini utaendelea kumuonea haya mtu namna hiyo? Tunapata faida gani sisi kuwaonea haya watu ambao wamechukua dhamana za kidini halafu wanavunja heshima za kidini? Hatuwezi kuwaonea haya. Tukaendelea kuwaonea haya tunaisaliti dini yetu. Zitafutwe namna aambiwe haiwezekani, anakuwa mkaidi, abomolewe. Ndo mapambano yalivyo. Amnaendelea kumuonea haya tu mtu maisha yote, atatufikisha wapi?
Twende hadithi nyingine sasa saidia. Wa fil hadithi, na katika hadithi nyingine, kullu almuslimi ala almuslimi, kila muislamu juu muislamu mwenziwe, haramu ni haramu damu yake kuimwaga, wa malu na mali yake kuichukua, wa irdhu na heshima yake kuivunja, ni haramu madhali ni muislamu. Waqala sallam, na mtume akasema, almuslimu akhul muslim, muislamu ndugu yake muislamu, la yadhlimuhu, hamdhulumu, wala yakhdhulu, wala hamdhalilishi, wala yahqiruhu, wala hamdharau, hamdhalilishi wala hamdharau. Bihasbi mri'in, inamtosha mtu minashari, kupata shari, an yahqira, kumdharau, akahu almuslima, ndugu yake muislamu. Inamtosha mtu kupata shari ikiwa tamdharau ndugu yake muislamu. Na hili ndio tumelisema, hata kwa sababu za elimu, kwa sababu za kimadhehebu, kwa sababu za rai, haifai kudharauliana. We sema mimi naamini hivi kwa hoja hii, kama wewe unaamini vinginevyo kwa hoja yako, hilo ni lako wewe, lakini sio tena unaanza kumdhalilisha na kumdharau muislamu mwenzio kwa tofauti za rai, tofauti za mali, tofauti za rangi, za nchi, haitaki. Iko wazi. Wa fi aidan, na ndani yake vile vile iko hadithi, sibabu almuslimi fusukhun, kutukanana na muislamu ni uovu, wa qitalu, na kupigana naye vita, kufrun, ni ukafiri. Na hadithi hii sasa hivi inazikuta baadhi ya nchi za Kiarabu, Waislamu wanapigana wenyewe kwa wenyewe, wanatukanana vibaya vibaya. Sibabu almuslimi, kutukanana na muislamu, fusuqun, ni uovu, wa qitaluhu, na kuuana naye, kufrun, ni ukafiri. Ndio maana mimi sipendi sana malumbano baina ya Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Napenda kazi ya kufundishana. Tufundishane tu, vitabu vinasema hivi, elimu inasema hivi, wala hatutiani kamba za shingo kuwa lazima ufate kile nilichokisema mimi. Mimi najenga hoja, umeridhika fuata nayo, ukuridhika iache. Basi. Lakini kukaa tukaanza kushambuliana, aradi leo tunamjibu shekhe fulani, kesho tuko tunamjibu shekhe fulani. Kama. Na mara nyingi wakosa ajenda ndio wanavyokuwa. Wao wakisema hawasikilizwi. Kwa hivyo wanasubiri tuseme sisi tunasikilizwa na watu wengi, halafu watuseme, halafu tuwajibu, ili wale wale watu wengi watusikilize sisi tena wakati tunajibu tuzitaje na zile rai zao. Mimi hawanipati kwa namna hiyo kirahisi. Watachelewa sana. Watakuja kunipata sijui wakati gani, lakini watachelewa sana. Na mimi nitakapofanya kazi nitauanzi kwa nyundo. Unajua kuua nzi kwa nyundo? Yaani ukimpiga yule nzi anaganda kwenye ile meza, anakuwa sehemu ya ile fomeka moja kwa moja. Washakosa ajenda, hana cha kuzungumza. Nani anasikilizwa sana? Nani anaonekana sana kwenye vyombo vya habari? Ngoja tumparamie huyo. Halafu na wewe unakurupuka, unakaa kwenye member unaanza kuwajibu, unazidi kuwapa umaarufu. Madhali hawana ajenda, watakufa hivyo na ajenda zao. Mimi mbele kwa mbele, wataisoma namba tu siku zote. Naletewa taarifa, oh, wanasema yule mwanasiasa si shekhe, yule hivi yule hivi, yule msanii tu, yule hivi yule hivi. Haya, sisi tunashuhudiwa na kazi tunaifanya ya kufundisha. Hii inatosha. Kifika wakati tutatumia hiyo nyundo yetu kuua nzi. Haya. Kwa hivyo sibabu almuslimi fusuq wa qitalu kufrun. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, na kutoka Abi Hurairah Mungu amradhi kasema, qila, imesema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inna fulana tatusalli laila wa tasumu nahara wa tu'dhi jiranaha bilisaniha, hakika kuna mwanamke fulani, ile fulana ta ni mwanamke, ingekuwa mwanamme pangekuwa hapa na tea inna fulana, umefahamu eh? Na usije ukafikiri fulana ile unaovaa wewe, ha. Inna fulana mwanamme fulani, inna fulana ta mwanamke fulani. Na si Waswahili tumechukua hiyo fulani. Wahindi wanasema koi. Koi admi, mtu fulani. Anata koi, mere dil mein se pehle anata koi, juti nahi hai anata koi, jane tu ya jane na. Ndio mere dil mein se pehle anata koi, juti nahi hai anata koi, jane tu ya jane na. Ujue usijue, moyo wangu tangu mwanzo unamtafuta fulani. Haya bwana, ndio hiyo. Ya Rasulullah, inna fulanata, hakika fulani mwanamke, tusalli laila, anasali usiku, sio tu sala za faradhi hizi, zile za sunna anazisali usiku kwenye mambo ya tahajjudi na nini. Watasumu nahara, na mchana anafunga, sio ile Ramadhani, zile za sunna mbalimbali. Kwa hivyo anaonekana mcha Mungu kweli, anasali usiku na kufunga mchana. Watuudhi jirana, Lakini anamuudhi nani? Jirani yake. Bilisani ha, kwa ulimi wake. Ana ulimi wa kinyonga. Unaomjua kinyonga, na kule Mombasa anaitwa lumbwi. Kinyonga Mombasa anaitwa lumbwi na Lamu. Kinyonga. Kinyonga ulimi mrefu unafika huko, oh, hata kama tanzi eh? Kwa hivyo ulimi wake huyu mwanamke mrefu anawararua watu kwa maneno, lakini usiku anasali na mchana kafunga sunna nyingi, lakini mdomo wake mfedhuli sana. Allah Allah jirani walau kana baniani. Majirani nao pia ni wazazi. Jana nilisema ilikuwa kasida ikafanywa tarabu jirani. Na ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, mazala Jibrilu yusini fil jari hatta dhanantu annahu sayuwarithu. Alikuwa Jibrili anaendelea kunisisitiza juu ya haki za jirani mpaka nikawa na wasiwasi labda atasema tumpe na mirathi. Wa fil hadithi aidan, na kwa hadithi nyingine vile vile, udhkuru mahasina mautakum, tajeni mema ya maiti wenu, wakufu amma sawihim, na jizuieni na mabaya yao. Mtu keshakufa tena nyie bora mtaje mema, yale mabaya myaache. Ndio mwongozo mzuri kuliko mtu kishakufa mnaorodhesha mambo mabaya yake tu, mema hamuyaoni. Mambo makubwa. Maadili haya tukiyaweka kwenye mizani halafu tukajipima Waislamu tulivyo leo, tumefeli sana. Katika maeneo ambayo tumeanguka kimaadili ni pamoja na eneo hili. Midomo yetu sisi imekaa vibaya sana, na ingekuwa ni watu wa kawaida tu afadhali, lakini sasa mpaka wanazuoni tumeingia kwenye mchezo wa kuharibu ndimi zetu, mpaka wazazi, watu wazima wameingia kuharibu ndimi zao, mpaka washika kalamu, waandishi, udaku na nini. Mitandao ndo usiseme. Ukifungua mitandao habari za kheri wala zishangiliwi, habari mbaya tu, so bonge la so soma hapo utasikia kashfa nyeti imevuja, si hivi. Yani yale mabaya tu ndio yanayosambazwa kwenye masikio ya watu, kwenye macho ya watu, kwenye maandishi, vitu vibaya tu, kama wanavyosema waandishi wa habari. Jamaa mmoja alikuwa anafundisha mambo ya waandishi wa habari, akaja ubaoni siku hiyo akaandika, ikiwa kuna matukio haya mawili, lipi litakuwa habari ya kuuza magazeti? Ikiwa mbwa kamtafuna rais, alafu kuna tukio la pili, rais kamtafuna mbwa. Yani mbwa akamtafuna rais, pale Ikulu pana mbwa, alafu mbwa akamtafuna rais, alitoka hivyo rais akatafuna na mbwa. Na tukio la pili, rais kakasirika akamchukua mbwa akamtafuna. Lipi mtaliandika? Wakasema tutaliandika la rais kutafuna mbwa, kwa sababu ndio si la kawaida. Binadamu hatafuni mbwa, lakini mbwa anatafuna binadamu. Kwa hivyo akili ya waandishi wa habari siku zote ukipeleka jambo lilikuwa si la kawaida, ndio litakalofanyiwa kazi. Lile la kawaida lile halifanyiwi kazi. Sheikh alisalisha sala ya Idi kwa sauti nzuri, watu wote wameridhika, sala ilikuwa salama, si habari. Habari katikati ya sala ya Idi, shekhe kanzu ikapeperuka akakaa vibaya. Oho, shekhe akauchi kwenye sala ya Idi. Hiyo itakuwa sasa ndo habari. Tumefahamiana? Kwa hivyo katika dunia vitu vyote vinavyokuwa negative, vinavyokuwa si vizuri, havina faida sana, ndo vitu vinavyopendwa kuenezwa na kuingizwa kwenye masikio ya watu. Kwa hivyo udhkuru mahasina mautakum wa kufu an masawihim, na zuieni kutaja mabaya yao. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallam akasema, man daa rajulan bil kufri au qala ya adu wallahi wa laysa kadhalika illa hara alayhi. Man daa, yoyote atakayemwita rajula mtu bil kufri, kwa ukafiri, akaambia we kafiri mkubwa we, au qala, au akasema ya adu wallah, wewe adui wa Mungu, walaysa kadhalika, na mtu huyo hayuko hivyo, illa hara alayhi, isipokuwa litamrudia mwenyewe yule aliyesema maneno. Hara alayhi, litamrudia yeye, litamzunguka. Iwe yeye ndo adui wa Mungu sasa, na yeye ndo mwenye ukafiri. Sasa tizama leo watu wanavyoitana makafiri, kilabu nari finari jahannama. Tena hadithi hii sahih, rawahu Ahmad, kaipokea Ahmadi juzuu ya pili ukurasa wa 440, wal Bukhari, na Bukhari kaipokea katika kitabu kinaitwa Al-Adabul Mufrad hadithi ya 119, wa sahahu Sheikh, na Sheikh Al-Albani kaisahisha fi sahiha katika hadithi hii katika namba 190. Sasa anazuka mtu leo kumuita mwenzake kafiri.
Na mambo yanageuka yanamzunguka yeye mwenyewe. Waqala sallam, na Mtume akasema, rehma na amani zimshukie, marartu lailata usriya bi. Hii usriya alifu yake ina hamza juu na dhumma na sini na sekna, re na kisra na ye ina fatha, ndio irabu zake. Marartu lailata usriya bi, nilipita usiku nilipopelekwa Isra, biqaumin, kwa watu, lahum adhfarun, wana makucha, min nuhasin, ya shaba, yakhmishuna, wanaparura, wujuhahum, nyuso zao wenyewe, wasudurahum, na vifua vyao wenyewe, kwa makucha ya shaba waliopewa. Faqultu, nikasema, man haulai ya Jibrilu, nani hawa we Jibrili we? Faqala, akasema, haulai, hawa alladhina yakuluna luhuma nasi, ni wale wanaokula nyama za watu, wayaqauna fi aradhim, na wanaanguka kwenye heshima zao, yani wanavunja heshima za watu, adhabu yao ni hii. Kwa wale wa zamani tunakumbuka utenzi wa Miraji umetaja mambo mengi, mengine yana hadithi sahihi, mengine hadithi zake sio sahihi, lakini mengi ulikuwa unasomwa. Kisha wakenda wakakuta watu wala nyama mbovu nzima wazitupa. Unaikumbuka hiyo mzee? Unaikumbuka? Siku hizi radio wanatia watu tena, yamebadilika. Zamani tukipenda kusikiliza ule utenzi wa Miraji ule, ingawa ndani yamo maburungutu, shona suti kesho naapishwa, lakini mengine yamo ya kweli, na ulikuwa unatusisimua zamani, unapata msisimko fulani hivi, utenzi wa Miraji. Sasa ndo katika hayo yanatajwa, akawakuta akawaambia hivyo. Faslun, kipambano chengine, fi tarhibi, katika kutishia, min alifsadi, katika kuharibu watu, kuharibu mambo ya watu. Kwa hivyo tarhibi tunasema kutishia au kukemea, katika kutishia au kukemea, min alifsadi, katika kuharibu mambo ya watu, watahrishi, na kuchonganisha, kugombanisha, ndio tahrishi. Kama vile kuwapiganisha majogoo inaitwa tahrishi, kuwachonganisha, kuwagombanisha watu, baina almu'minina, baina waislamu, wa baina albahaim, na hata baina wanyama wa kufugwa au wasiokuwafugwa, wadawabi, na hata baina ya wadudu, vyovyote vile kugombanisha na kupiganisha, kugombanisha watu, yote yanaingia kwa ni makosa. Siku hizi hata dunia imeanza kuliona hilo tatizo. Kwa hivyo zinatungwa sheria haki za wanyama duniani. Zamani watu wanapiganisha majogoo kwa pesa, tena wanacheza kamari sasa. Na aghlabu jogoo kuchi linakuwa na makwaru magumu humu, vita vikali, anaua mpaka mwisho anamuua mwenzake. Na tuliyasema haya kwa miongoni mwa kazi za watu wa kaumu Lut katika maasi waliokuwa wakiyafanya ilikuwa ni pamoja na kupiganisha majogoo, kwa sababu wao wanapenda ati wanaume kwa wanaume washindane na mmoja lisalimu amri, likisalimu amri ndio linachanuliwa. Haya, twendeni. Kwa hivyo hilo linazungumzwa. Saha anin nabii, imesihi kutoka kwa Mtume salama na ukala kwamba kasema, inna shaitana, hakika shaitani, kad aisa, amekwisha kata tamaa, an yaabudahu almusalluna, kumwabudu wanaosali, fi jazirati alarabi, katika bara la Waarabu. Inaonekana hadithi hii kaisema wakati nchi nyingi za Kiarabu zishakubali Uislamu katika miaka ya mwisho wa maisha yake. Lakini liko moja hajalikatia tamaa shetani, fi tahrishi bainahum, kuwachonganisha baina yao wakagombana, hili ataliweza. Itizameni hadithi. Si rahisi sana kusikia, na nafikiri kama haiwezekani kwamba nchi za Kiarabu zinauacha Uislamu, lakini kusikia wamepigana vita wenyewe kwa wenyewe, umesikia wamefunga mipaka, hawapendeani, wamewekeana vikwazo. Walakin fi tahrishi bainahum, lakini katika kuwachonganisha baina yao wakagombana, shetani hili hajalikatia tamaa. La kurudi kwenye ukafiri wakaacha Uislamu, hili kishalikatia tamaa, lakini la kugombana baina yao bado ana matumaini baina yao. Hatari. Walakin fi tahrishi bainahum, lakini katika kuwachonganisha baina yao. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Muslim kwa namba hizo na Tirmidhi kwa namba hizo. Kwa hivyo wanatakiwa mataifa ya nchi za Kiislamu walijue vizuri hili kwamba Ibilisi bado anayo matumaini ya kuwagombanisha wakapigana Waislamu wenyewe kwa Hana tumaini tena la kuwarudisha ukafirini walio wengi. Fakullu, basi yoyote, man harasha, aliyechonganisha au aliyegombanisha, baina thnaini, baina wawili, min bani adam, katika wanadamu, wanakala bainahuma, na akanukuu baina yao, akachukua maneno huku akapeleka huku, ma yudhi ahadahuma, linalomudhi mmoja wao, fahuwa namamun, huyo ni mfitinishaji, min hizbi shaitani, katika chama cha shetani, min shari nasi, katika watu wabaya sana. Kama qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, kama aliposema Mtume salam, ala ukhbirukum bishirarikum, je, nisikupeni habari juu ya wabaya wenu? Qalu, wakasema bala, hapana, tupe ya Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Na hii bala inakuja kujibu katika ala mara nyingi. Qala, akasema shirarukum, wabaya wenu, almashauna, viguna njia, binamimati, na fitina. Viguna njia kwa fitina, yani wanaotembea sana kwa fitna. Masha hamazin mashain binamim utullin ba'da dhalika zanim an kana dha malin wa banin idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. Utullin ba'da dhalika zanim, mkorofi baada ya hapo koba. Siku moja nilisema Kiswahili hichi, mkorofi baada ya hapo koba. Watu wakatazamana, koba ni nini? Koba ni neno la Kihindi, pia limeingia kwenye Kiswahili kwa maana mtoto wa nje ya ndoa. Koba kazaliwa nje ya ndoa. Na Pemba inatumika koba kwamba mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa. Kula mtu ana baba ila koba, koba na Mungu. Kula mtu ana baba koba, koba, koba na Mungu. Koba aliyezaliwa nje ya ndoa. Haya, twendeni. Kwa hivyo awagombanishe, awafitinishe. Shirarukum almashauna binamim, wabaya wenu ni wale wanaotembea kwa fitna, kiguu na njia, wakitoka kijumba hiki wanaingia kijumba hiki, wakitoka hawa wanakwenda kufitinisha watu. Almufsiduna baina alahiba, wenye kuleta uharibifu baina watu wanaopendana. Albaghuna, asiyekuwa na kosa, usumbufu. Albaghuna, wanaomtakia, lilbarai, asiyekuwa na makosa. Inni bariun, maana sina makosa. Wama ubariu, chukia moyoni yule. Mimi nimekaa naye siku moja anasema maneno yule, he he he, ungekuwepo ungempiga. Maneno naona kama mmekutukana, kumbe hajasema lolote. Wewe tena unajaa pumzi kama ringi la baskeli, una mahasira. Na kule anatoka anakwenda kumwambia, ah, jamaa anasema anavyokuchukia anatamani akupiga akikuona tu. Sasa yule anatoka na mawazo nikampige, na yule anatoka na mawazo mimi nitapigwa, tayari vita. Na mataifa magharibi yanafanya wakati mwingine kwa nchi zetu, yanatuchonganisha, tunapigana wenyewe kwa wenyewe majirani kwa faida ya wao. Vita vya panzi neema kunguru. Illa an yakuna, isipokuwa ikiwa fidhali, katika hilo maslahatun, yako maslaha au faidatun, au kuna faida. Ipi hiyo? Katahdhirihi min sharrin, kama kumpa tahadhari juu ya shari, yahduthu, itakayozuka, au yataratabu, au itakayosababika. Kwamba yule mwenzako unamwona vile, lakini usipatane naye sana, ana kikundi kibaya yule, iko siku anaweza kukamatwa na wewe upo, ikawa mashaka. Hapo unamsaidia. Tumeelewana vizuri hapo? Ikiwa ni kwa msaada na kutoa tahadhari na kwamba liko jambo nadhani linaweza kazuka au likasababishwa na yule, hapo haitakuwa kosa kwa sababu unamsaidia. Tumefahamiana eh? Mimi yuko mtu mmoja alikuwa anapenda sana kunisalimia, alafu ananisogelea karibu, ah shekhe, ah shekhe. Mtu mmoja akanipa tahadhari, akasema huyu anaweza kukutilia bangi kwenye mfuko na wewe hujui. Anakuja, ah shekhe, namna gani? Nikamwambia siku bwana salama, chwak na mifuko yetu ya kanzu hii. Alafu mbele kule akamwambia askari, shehe yule ana bangi. Ukifika unaona kama mimi ni bangi wapi na wapi, mimi nakwenda kwenye darasa msikiti wa Mchangani saizi, ah ngoja tukusachi. Wanaikuta nyongo na wewe ulikaa mjini. Wasema huyu kama kaka mjini aliyapiga mambo haya, labda akayarudia. Haya, mpaka uje ujitetee saa ngapi? Eh? Wako watu wanaweza kukutengenezea mazingira hayo. Kwa hivyo sasa kumpa tahadhari mtu kwa mambo kama hayo hakujawa na tatizo. Tumefahamiana? Wa amma tahrishu, ama kuchonganisha, kupiganisha, kuchochea baina albahaimi, baina wanyama wanaofugwa, wasiofugwa, wadawabi, na wanyama wanaotumiwa kama kupanda vyombo, Watairi, na ndege, wa ghairi, na wasoko wao, fa haramun, hilo ni haramu. Kamunakarati diki, kama kuwadonanisha majogoo, kuwadonanisha yani kuwafanya wadonoane, lakini sisi tunasema tu kupiganisha majogoo. Wanitahi, na kuwapigisha pembe au vichwa. Alkibashi, kondoo. Wajua kondoo wanapigana vibaya kweli. Kondoo akitaka kupigana anatikisa kichwa hivi kumwambia mwenzio, kama vile anasinzia, kama mwanamume njoo, kama mwanamume njoo, kama mwanamume njoo. Na yule asema unasemaje? Unasemaje? Yule amjibu ndio hivyo hivyo, kama hujasikia ndio ushasikia, ndio hivyo hivyo. Hapo huyu anatoka mbio na yule anatoka mbio, au wanafuga fuga kondoo wengine wanajua moto huo hapo. Unaweza kufikiri yale mawe ya kuwasha moto yamegongana, pametoka cheche. Wana vichwa vigumu wale jamaa, sipata kuona. Kuna mtu mmoja alipigwa kichwa na kondoo akazimia. Alikuwa akaomba lift yeye kutoka Dar es Salaam anakwenda Morogoro. Sasa ile gari kwa imepakia kondoo, wakamweka nyuma kule. Sasa yule kondoo kakaa kule, yeye huko akawa anasinzia yule jamaa, basi anatikisa kichwa. Yule kondoo akatikisa naye, ala, unataka vita eh? Huyu jamaa kumbe hajui anasinzia. Ndio na mimi naweza, ndio na mimi naweza. Unaweza ndio, nije njoo. Alitoka kule kutoka kondoo kichwa kimoja tu. Sasa wale wakasikia kitu kama baruti. Walikuwa mbele kule yale magari ya mizigo yale. Wale wenyewe wako mbele kule, dereva na tanboy, huyu kakaa peke yake kuna kondoo. Wakasema huko kushakuwa na jambo. Wakatoka kwenda kumtizama bwana yule, da, kashazimia. Wakaenda naye hospitali, kituo cha polisi, sijui nini, wakasaini na hivi. Bahati alikuwa na vitambulisho vikachukuliwa pale, basi wale wakaruhusiwa wakaenda zao. Basi jamaa akabua madripu yale, kalala hivi. Kuamka hivi anazindukana na feni inazunguka, anasema kondoo, kondoo, kondoo. Baadaye akasema ala, kondoo eh, kwa sababu ndo kumbukumbu ya mwisho unayokumbuka kichwa cha kondoo, hakumbuki jingine. Taharishi. Tunasoma habari za taharishi, lakini ndani yake tumepata nafasi kidogo ya kuchomeka burudani. Tumefahamiana? Kwa hivyo kondoo si mchezo. Kwa hivyo kataharishi, na hiyo ni tahil kibashi. Wa tahrishi alkilabi, na kuwatomeza majibwa mbwa. Pena mbwa wakati mwingine hatomwezi kwa mbwa mwenziwe tu, hata kwa mnyama. Ikiwa ni kwa ajili ya kuwinda ni jambo liko wazi, lakini ikiwa unamtomezea mtu akamtese afanye hivi, sasa hayo mashaka. Tumefahamiana eh? Nalo linaingia katika makosa. Baadhiha bi baadhin ala baadhin, baadhi yake kwa baadhi yake, kuwapiganisha mbwa wenyewe kwa wenyewe. Wama ashba dhalika, na yote yanayofanana na nini na hayo. Wakad naha Rasulullah sallam, na amekataza Mtume sallam an dhalika, jua hilo. Faman faala dhalika, atakayefanya hilo, fa huwa asin, basi amemuasi lillahi, Mwenyezi Mungu wa rasuli na mtume wake. Wa min dhalika, katika hayo, ifsadu qalbi almar'ati ala zawjiha, kuharibu moyo wa mke kwa mumewe. Sasa huu ni uchawi. Hasa hii ni fani ya uchawi ya kumfanya mwanamke aharibike mapenzi yake kwa nani? Kwa mumewe, na kinyume chake kumfanya mwanamume vile vile mapenzi yake yaharibike kwa nani? Kwa mke. Lakini tulisema katika zile fani za uchawi kuna mjadala wa wanazuoni kwamba iko milango inatumika uchawini na inatumika ugangani. Hii vipi? Nikitoa misimamo yangu watu wengine wanashtuka. Asema wa min dhalika, katika hayo ifsadu qalbi almar'ati ala zawjiha, kuharibu moyo wa mke kwa mumewe na kinyume chake bila shaka. Wal abdi ala sayyidi, na mtumwa kwa bwana wake au mfanyakazi kwa bosi wake, kumgombanisha. Na hizi ni fani maalum katika sihiri. Lakini nimesema kuwa wako wanaosema kwenye uganga zipo hizi zinatoka kwenye uchawi. Kwa mfano, ikiwa mwanamme ni baradhuli, umebainika ubaradhuli wake kwamba wanaume wenziwe wanamshughulikia, halafu dada yenu au binti yenu ndo kaolewa na huyo, haoni hasikii. Je, kumpiga ndumba ili ndoa ile ikavunjika, kamchukia mumewe, halafu mje mumtafutie mume mwingine mwenye heshima na adabu kama mimi hivi, itafaa? Sasa wako wanazoona sema mambo ya ndumba yafai. Wako sema ndumba hiyo ina faida, piga tu. Unaona?
Sitaki kutetea, nataka kueleza mjadala unaojitokeza wakati mwingine ndani ya vitabu mbalimbali. Tumeelewana vizuri hapo? Au kaka yenu kaoa mwanamke, halafu mwanamke naye kumbe malaya, na kaka yenu kila akiambiwa hayuko tayari kumwacha, anakutieni aibu. Je, kuivunja ndoa hii kwa ndumba, alafu kaka yenu mkamtafutia mwanamke aliyotulia, inafaa? Wako wanazuoni wanasema haifai, wako wanasema inafaa kwa sababu hapa pana maslaha. Mambo ya mjadala. Sijasema inafaa, nimesema wako wanaosema inafaa, ili mjue kwamba pana tanbihi hapa. Mna mbunge nyie anashinda uchaguzi kwa rushwa tu, lakini mkorofi, kumpiga ndumba akaanguka uchaguzi kwenye kura ya maoni, achanganyikiwe kule mpaka aje mtu mwingine. Inafaa haifai? Mjadala wanazuoni. Sisemi inafaa, nasema huko mjadala. Tumalize. Lima ruya, kwa kilichopokewa, anna Rasul sallam qala, tumekasema mal'unun, amelaaniwa, man khabbaba imra'atan ala zawjiha, aliyemgombanisha mwanamke na mumewe, au abdan ala sayyidi, au mtumishi na tajiri wake au bwana wake. Naudhu billahi min dhalika, tunajikinga na Mwenyezi Mungu na mambo hayo yasitutokee. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.